Jingli. Easy. So. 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 La. So. Turn. So. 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 Good. Jingle. Jingle. Habe.
大家好，你们好，我希望你们都好。我们是孔子学院合唱团在我们的表演，我们有两个歌，是《歌声与微笑》和《阿拉姆汉》欢迎你们。
Hamjambo, mbele yenu ni kwaya ya Confucius kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Tumeandalia nyimbo mbili, Gasha Nyewesho ambayo inasema uimbe na tabasamu, na Alamuhan ambayo ni nyimbo imeimba kumsifu msichana aliye mrembo kote China. Karibuni.
请把我的歌，请把我的歌带回你的家。啦啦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 ，请把我的歌带回你的家，请把你的微笑留下，请把我的歌带回你的家，请把你的微笑留下。明天，明天这个笑，飞遍海角天涯，飞遍海角天涯。明天，明天这微笑，将西边的春花，将西边的春花。明天，明天这个笑，飞遍海角天涯，飞遍海角天涯。明天，明天这个笑，将西边的春花，将西边的春花。啦啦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 ，请把我的歌带回你的家，请把你的微笑留下，请把我的歌带回你的家，请把你的微笑留下。明天，明天这个笑，飞遍海角天涯，飞遍海角天涯。明天，明天这个笑，将西边的春花，将西边的春花。明天，明天这个笑，飞遍海角天涯，飞遍海角天涯。明天，明天这个笑，将西边的春花，将西边的春花，春花，边的春花。Alamu Hashen Maya, Shende Bufe Busho, Alamu Hashen Maya, Shende Bufe Busho,
Bufe Busho, Bufe Busho,
Tada Mei Mao Shemaye, Shemayue, Tada Yao She Shemaliu, Shemaliu, Tada Shao He Ya Shi Ni Fado, Alamu Hashen Maya, Shende Bufe Busho, Bufe Busho, Alamu Hashen Maya, Shende Bufe Busho, You, Alamu Hajuzanali, Tulufashi Sanbaliu, Alamu Hajuzanali, Tulufashi Sanbaliu,
Oh, Junali, Tulufanshi, Junali, Tulufanshi,
Weta heya mekashwe, mekashwe, Weta bate chakaso, chakaso, Weta moto shwe, weta shedi chakaso, Alamu Hajuzanali, Tulufashi Sanbaliu, Tulufashi, Alamu Hajuzanali,
Oh, Barabara kabisa. Hamjambo. Wanasemaje kwa Kichina hamjambo ama hujambo? Ni hao. Inakuwa na alafu mimi nafaa kujibu namna gani? Hivyo hivyo tu. Ni hao ni hao. Itafika mahali hizi ni aje ni aje. Ndio hivyo eh? Hai, nashukuru sana Confucius kutoka wapi? Nairobi University. Hakuna mtu, nafikiri wachache sana wanajua kuna kina dada na mabarobaro kama nyinyi mnaimba kwa sauti nzuri tu. Inawachukua muda gani kujifundisha hivi? Nafikiri wacha nimwite mwalimu naye pia aje tuzungumze kidogo tu tupate mahojiano kuhusiana na Confucius Institute of the University of Nairobi. Karibu sana Bi Linet katika studio zetu. Nafikiri pengine tuanze kwa kuulizana kwamba taasisi hii imekuwepo muda gani kwa wale ambao wasioifahamu, kabla tuzungumzie utamaduni huu kutoka kwa wenzetu ambao ni Wachina wameleta utamaduni na nyinyi mkaweza kuienzi. Inua tu kipaza sauti kwa juu.
Confucius Institute ilianzishwa mwaka wa 2005 Disemba.
Naam. Hapa hapa jijini Nairobi.
Yes.
Malengo yake yalikuwa ni nini pengine tueleze?
Malengo yake ni kusaidia Wakenya kujaribu kuelewa utamaduni wa Kichina kwa kindani. Juu utamaduni wao sio wengi wanauelewa. Tunajua vingine. So tunajaribu kufunza Wakenya lugha ya Kichina. Zaidi ya hayo, tunajaribu kuelezea Wakenya utamaduni wao kutumia nyimbo na densi na vyakula hata mavazi.
Naam. Kwa kweli wanapendeza. Kwa lugha pia nimesikia baadhi yao wakizungumza hapa.
Ndio.
Pengine tueleze tu inawachukua muda gani kuweza kuelewa lugha hii na hatimaye kuweza kuzungumza kwa urahisi
Kuelewa lugha inategemea na mtu binafsi. Lakini sisi tunapeana muda wa miezi 8 as the minimum like kwa wanafunzi.
kwa wanafunzi.
Wanasoma mara mbili kwa wiki. Na lakini mwenye ako na nafasi anaweza jisomesha wakati wowote.
Anaweza kujisomesha.
Yeah.
Mara ya kwanza kuanza, nafikiri 2005. Je, mliona kuna mvuto kutoka kwa wanafunzi hawa ambao ni wa Kenya kuweza kutaka kufahamu zaidi kuhusu utamaduni wa wenzetu kutoka China? Je, kulikuwa na mvuto ama kidogo walikuwa wameanza kusangaa sangaa, uoga uoga, alafu baadaye wakijitokeza, ama kulikuwa na mvuto tu mara moja?
La kulikuwa na mvuto kulingana na mila na utamaduni wa Kichina. Watu wengi wanataka kujua zaidi ni nini haswa hawa watu mila zao kwa kindani. So hiyo ilifanya kuanzisha hii lugha, iliupatia urahisi.
Naam.
Yeah.
Kwa kifupi tumeona onyesho la kwanza. Pengine utueleze lilikuwa ni onyesho la aina gani na linahusu nini, alafu hizi nyimbo ambazo waliimba kufafanua kidogo tu, alafu kuzungumzia pia mavazi ambayo wamevaa, kama haya ndiyo mavazi yanayotumika kitamaduni wakati wa sherehe ama tamasha za kuimba ama namna gani.
Kwanza kila sherehe iko na mavazi yake. Kuna mavazi wakati wa shida ama kuna mavazi wakati wa furaha,
Na shida, unaposema shida ni nini wakati wa huzuni, pengine mtu amefariki, mtu mgonjwa ama kitu kama hicho?
wakati wa huzuni ama wakati wa kuaga wengine kwa heri.
Kwa heri. Naam.
Ndio.
Naam. Na hiyo inachukuliwa ni wakati wa huzuni eh?
Si ndio?
Sawa sawa.
Goodbyes are not the best.
Sawa sawa. Endelea.
Nyimbo walizoimba sana sana ni za sherehe, wakati watu wanafurahi.
Naam.
Wimbo mmoja hapo wa
Na Gashangi. Ati nini?
Gashangiwesha.
Gashang Yuesha.
Gasha,
Mi karibu wengine tutataja masabuni hapa. Wengine.
huu ni wimbo wa kumsifu msichana mrembo. Ndio.
Naam. Na ule wimbo wa pili. Wa kwanza nafikiri ulikuwa ni kuzungumzia ucheshi ama kitu kama hicho, furaha na kadhalika, sio?
Furaha na tabasamu.
Naam.
Wageni wakikuja kwenu mkiwatumbuisha,
Naam. Unaweza kugeuka tu ukaangalia mbele.
wanapoenda waende na good memories.
Naam. Alafu inua kipaza sauti. Tuzungumzie mavazi. Haya mavazi nayaona ni ya rangi tofauti kwa waume pia naona wamevalia makoti ambayo pia yana maua maua. Je, ndio desturi? Mavazi haya yanaashiria nini? Je, kuna chochote kinachofahamika ama ni mavazi tu kama ya kawaida?
Ni mavazi tu za nyimbo. Ndio.
Naam.
Mavazi tu ya aina yoyote ya nyimbo.
Ni mavazi tu za nyimbo za utamaduni wa Kichina.
Naam. Kwa hawa ambao kabla sijaruhusu wengine waendelee na nyimbo ama utamaduni na pia kutuonyesha nyimbo zingine, pengine kwa hawa ambao wanajifundisha muda gani kuimba na kadhalika, na muda ambao pia wanatumia katika kuendelea na masomo mengine. Je, umeona kuna kuhitilafiana hapo ama huwa ni masomo ya ziada tu kama hii kazi wanaofanya?
Kwanza hakuna itilafu yoyote, juu huwa wamejipanga. Kujifunza nyimbo ni wakati wa jioni ama wakati wa wikendi.
Naam. Inua. Naam. Naam.
Sasa it doesn't interfere with studies.
Hai kabisa.
Yeah.
Naam. Basi nafikiri kuna wengine pia, nafikiri ni waruhusu hawa, pengine mtakuja baadaye tuimbe pamoja, mtanifundisha tukiaga wenzetu, lakini baadaye. Nafikiri kuna onyesho lingine, wamejaajaa wengi tu, wale ambao wanaingia waingie, wasione haya, alafu wengine waondoke. Mimi na lile tunasonga pembeni tu, wale wa kuingia sijui kama watahitaji vipaza sauti ama la. Nyinyi mwataka kucheza tu? Kwa hivyo niwaondolee hizi ama nyinyi mnaimba? Nyinyi mnacheza. Ni utamaduni kutoka China huyu, mtazamaji. Kwa hivyo nafikiri wakati mzuri sana tu wa kutazama na kuburudika. Tutafafanua mengi zaidi. Hebu tusikize mchezo huu unakwenda namna gani.